Wageni waalikwa, kwa mujibu wa ratiba yetu ni muda wa utambulisho ili tuweze kutambua familia zote mbili. Yaani hapa Mr. and Mrs. Andrew mtakuwa na kazi moja, Bwana Andrew utakuwa na kazi ya kutambulisha mke wako kwa familia, lakini pia wageni waalikwa tutafahamu familia yako ni nani na nani na kila kitu. Lakini pia Mrs. Andrew, nawe pia utamtambulisha mume wako kwa familia ili afahamu nani na nani na nani na nani, na sisi wageni waalikwa tutakuwa tunaingia ingia. Ila mwanaume siku zote ndio huwa anaanza. Ila natamani sana niwaruhusu mamesi, maana wamemaliza kazi yao, nitawaita baadaye. Mmependeza sana mabinti wazuri, basi mnaweza kwenda kukaa. Alafu hawa hapa niachieni mimi. Mungu awabariki sana, mnaweza kwenda kukaa. Kwa sasa ni muda wa utambulisho. Mr. Andrew, unaruhusiwa kusogea karibu na familia yako ilipo ili kuweza kutambulisha. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asante MC kunipa muda huu. Kwanza naenda kwenye utambulisho. Kwanza kabisa nataka kumtambulisha best wangu, rafiki yangu, ndugu yangu Godfrey Daniel Andrew. Naomba wapungie mkono. Napenda kumtambulisha mama yangu mzazi Olina, mke wa Mr. Yekonia Yumba, asimama wapungie mkono. Mama simama. Huyo ndio mama yangu mzazi, nampenda sana mpaka sasa najua kwa nini hivyo. Daniel na mke wake wasimame wapungie mkono. Asante mjomba wangu, nakupenda sana, Mungu akubariki sana. Napenda kuwatambulisha mama zangu wakubwa na wadogo wote wasimame wapungie mkono. Mama zangu. Okay, Mrs. Gavele sijamuona Mrs. Gavele. Walipo wasimame wapungie mkono. Dada zangu, dada zangu. Sijasikia vigelegele, sijasikia vigelegele. Yes, yes, yes. Asante sana, asante sana. Nimewaelewa. Mungu awabariki sana. Napenda kuwatambulisha kuna kaka zangu Mrs. Plus Alexi na Mr. J4 wasimame wapungie mkono. Mzee wa Tuni, nimekuelewa sana. Napenda kuwatambulisha shemeji zangu wote walipo wasimame wapungie mkono. Yes. Mungu awabariki sana. Napenda kuwatambulisha anko zangu walipo wasimame wapungie mkono. Yes. Asante sana. Napenda kuwatambulisha mbele zenu watoto zangu. Kuna watoto wengi. Olina yuko wapi? Watoto wa zangu. Yes, mbona wengine siwaoni? Yes, yes, yes. Nawapenda sana. Mbele zenu na marafiki zangu kutoka Bujumbura. Mama yenu na rafiki zako, nikuombe usimame wapungie mkono watu. Kwa upendo wa dhati wamevuka mipaka mpaka wamekuja mahali hapa. Mungu awabariki sana. Sina kusema, Mungu awabariki sana. Napenda kuwatambulisha mbele zenu binamu zangu, watoto wa shangazi. Mbona siwaoni? Mke wa MC, Jillian wapi? Oh, asante sana, asante sana. Mungu awabariki sana. Napenda kuwatambulisha kwenye meza ya uchungaji, mama mchungaji na Mr. Alexi na kamati yote kanisani ya Pentecost kwa mchungaji Naftali Nyanda, wasimame wapungie mkono. Asante sana. Napenda kuwatambulisha marafiki zangu, majirani zangu wa Rutale, majirani zangu wa Rutale, ndugu zangu wasimame na washirika wasimame wapungie mikono. Asante sana, nimeelewa kampani yenu. Sasa ni muda maalum sasa. Wa moyo. Zamani alikuwa anaitwa Kevina Stefano Maguka, lakini kwa siku ya leo anaitwa Kevina Andrew mwana wa Yekonia. Wapungie mikono.
Sana MC, lakini vigelegele sikusikia kwa dada zangu, sijui kwa nini. Yes. Mungu awabariki sana. Asante MC.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda kuwatambulisha kwenu mama yangu na baba yangu, karibuni mpunge mkono. Napenda kumtambulisha baba yangu mkubwa, karibu mpunge mkono. Napenda kumtambulisha shangazi yangu na mjomba wangu, karibuni mpunge mkono. Napenda kumtambulisha mama zangu wakubwa kwa wadogo, karibuni mpunge mkono. Napenda kumtambulisha baba yangu kipenzi, karibu mpunge mkono. Napenda kuwatambulisha kwenu kaka zangu vipenzi, karibuni. Napenda kuwatambulisha kwenu best woman wangu Mrs. Godfrey. Napenda kumtambulisha mume wangu, rafiki yangu aliyosababisha nikavaa gauni kubwa kuliko. Nampenda sana, ni rafiki yangu sana wa karibu, mtanashati wangu, hajawahi kukosea.